السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa, kama itakuwa sijakosea, itakuwa tuko Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Rajab, tukiingia na tukiutarajia mwezi wa Shaaban, baada yake hiyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna hii ni ndugu zangu, ndiyo namna masiku yanavyokwenda na umri wa mwanadamu unavyokatika. Vile unavyoona, baada ya siku hii imeingia siku nyingine, baada ya mwezi huu umeingia mwezi mwingine, baada ya tarehe hii imekuja tarehe nyingine. Ndiyo namna umri wako unavyomalizika na kukatika. Yani kila siku una countdown zile siku ambazo kwamba wakaribia kaburi lako. Lau mwanadamu angelijua siku yake, basi ingelikuwa yuwasema bakia siku kadhaa, bakia siku kadhaa. Lakini ile siri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika umri, ndiyo mwanadamu akajiwekea tamaa ndefu, akawaza lile kwamba atafanya hivi, atafanya vile, akajipangia katika maisha yake kwamba mimi baada ya muda hunu, baada ya muda fulani nitafanya jambo fulani na fulani. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajafikia anapokuwa anajipangia, akamtwaa na kumuondosha katika maisha kama haya. Nitangulia kusoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Al-Qur'anul Karim ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Na tuliwahi kukumbushana siku za nyuma ya kwamba popote unapoona ya ayyuhalladhina amanu, uwito umeitwa walioamini, fasiri zatuambia ya kwamba ni ima baada ya uwito huo kuna amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwataka itekelezwe, au kuna katazo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala iwataka watu wakatazike nalo. Popote unapoona Mwenyezi Mungu amewanadia wenye kuamini, jua ya kwamba ana lengo yalihitaji, ima ni amri zifuatwe au ni makatazo yaepukwe. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala yutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la takhunu Allah, msimkhini Mwenyezi Mungu, msimfanyie khiana Mola Subhanahu wa Ta'ala, warasula, wala pia msimfanyie khiana Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wote hawa hawafai kufanyiwa khiana. Hufai kumkhini Mola na hufai pia kumkhini Mtumi sallallahu alayhi wasallam. Mbali na kutowafanyia khiana hawa, kisha watakhunu amanatikum, pia msizifanyie khiana zile amana zenu. Mmeaminiana kati yenu, kuna amana kati yenu, zile amana pia nazo msizifanyie khiana. Wa antum ta'lamun, na ilhali nyinyi mwajua, wakati mwafanya hayo mwajua ni khiana. Mwenyezi Mungu hataki sisi tumkhini yeye, Mwenyezi Mungu hataki sisi tumkhini mtumi wake, na Mwenyezi Mungu pia hataki sisi tuwe na khiana kati yetu. Rafiki asimfanyie khiana rafiki yake, mwenzako kazini usimfanyie khiana, mkeo ndani ya nyumba usimfanyie khiana, mumeo ndani ya nyumba usimfanyie khiana, wewe baba usiwakhini watoto wako, watoto wasiwakhini wazazi wao. Sote kati yetu jambo la khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki liwepo. Kumkhini mtu, ndugu zangu, ni kumkosesha zile haki zake na kutotekeleza yale maamrisho yake au kujikataza na makatazo yake kwa nafasi aliyokuwa nayo kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuwa hatumwabudu, tunapokuwa hatutekelezi yale ayatakayo, tumejiepusha nayo, hiyo ni khiana kubwa tumemfanyia Mwenyezi Mungu. Tunapomkhini mtume ni kule kutotekeleza akitakacho, tukafanya kinyume na anavyotuamrisha, hiyo ni khiana umemfanyia mtumi. Na unapokosa kumtekelezea aliyekuwa juu yako katika kazi, nyumbani, ni jamii, hiyo ni khiana umefanya, kwa sababu kila mahali kuna mtu ambaye kwamba ni masul, ndiye atakayeulizwa lolote la hapo. Baba ataulizwa kuhusu familia yake, bosi ataulizwa kuhusu wafanyikazi wake, na kiongozi katika sehemu pia ataulizwa kuhusu wale anaowaongoza na uongozi anavyoupeleka. Sasa unapohisi na unapojua na ukatambua ya kwamba juu yangu kuna mtu, mimi si kiongozi hapa, mimi sina saitara ya hapa, unapokosa kufanya lifaalo kwa ule ambaye kwamba yuko juu yako, hiyo ni khiana miongoni mwa khiana ambazo kwamba Qur'ani yatukataza tusiwe na khiana kama hizo. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba mtu akitoyatekeleza, asipoyafanya, ataambiwa huyu amefanya khiana. Na ndiyo mzunguko wa khutba yetu leo, tutaka tuzungumze umuhimu wanadamu sisi kati yetu kufita siri zetu. Ile siri, jambo ambalo kwamba halitakiwi kuonekanwa au kusikika au kudhihirishwa, ile jambo huwa ni la siri, na siri ni amana. Ninapokuja kukuamini wewe na kukwambia jambo langu ambalo kwamba sikutaka watu walijue, kisha wewe ukawa ni kama media sasa kutangaza mambo yangu niliyokupa kwa siri, wewe ni miongoni mwa watu ambao kwamba umejipamba na khiana. Umemkhini mwenzako, amekuamini, akaja akakueleza mambo yake ya ndani, akaja akakueleza siri zake za ndani, akakueleza mambo ya nyumba yake, akakueleza mambo ya kazi zake, akakueleza mambo ya familia yake. Kisha wewe yale mambo aliyokueleza rafiki yako ukaanza kwenda kuyatoa kwa wengine na kuyaeneza, umefanya khiana. Umekhini jambo ambalo kwamba lilikuwa halifai kujulikana, wewe ukalijulisha. Tujipambeni ndugu zangu na sifa ya kuweza kutunga siri. Tujipambeni ndugu zangu na kutotoa maneno ya watu.
Aliyekuamini na lake awe ameamini mtu, asijutie kukwambia wewe jambo lake. Asiwe atakwambia leo kisha baada ya muda aje aseme ya laiti nisingemwambia, natamani mtu fulani nisingelimwambia hili jambo, kumbe baada ya kumwambia ndio yakatokea haya yote ambayo kwamba yametokea. Na kuna hatari kubwa ndugu zangu, washafikia watu kuuawa na kupoteza uhai wao kwa sababu tu ya kutolewa siri ambazo kwamba hazikuwa zitoke. Watu washakufa, watu washapoteza uhai, wengine wakaingia jela, wengine wakakosa kazi, wengine wakateseka na maisha yao kwa sababu tu ni mmoja hakutunga siri ambayo kwamba ilikuwa itungwe, akawa na khiana. Kwa khiana yake akakosa kazi mtu, kwa khiana aliyoifanya akakosa mke mtu, kwa khiana aliyofanya ndoa zikaharibika, kwa khiana aliyoifanya mtu akakosa lile na hili. Sasa tunga, ndugu yangu Muislamu, siri. Kuwa na tabia ya kuweza na kuwa na kifua cha kutunga jambo la mwenzako au jambo lako. Wenye kusema wakasema asirru na waani, siri ndugu zangu huwa ni sampuli mbili. Siku zote siri huwa ni vitu, ni sampuli mbili. Kuna siri aina mbili. Kwanza kuna siri ya nafsi yako wewe mwenyewe, una mambo yako, kuna vitu vingi vyako ambavyo kama umeviweka kifuani, pamoja na kwamba haipendezi mwanadamu kuwa atajibebesha katika kifua chake mambo mengi, huleta maradhi haya. Una jambo fulani ukalinyamazia, una jambo fulani ukalinyamazia. Sio yote ya kunyamaziwa, kuna mengine mpaka uyaseme ndiyo utaweza kupata ule utulivu wa nafsi yako. Sasa siri sampuli ya kwanza ni siri ya mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe mambo yake hafai kuyatoa, au hata kama ni kuyatoa, lakini aangalie lipi na anamwambia nani. Kisha kuna kutoa jambo la mwingine, siri sampuli ya pili, jambo la mwenzako, ifshau sirri lghairi, kueneza siri ya mwingine. Mtu amekuja kukuamini wewe akakwambia mambo kama tulivyoambiana mwanzo, kisha mambo yale wewe hukuwa na imani wala hukuwa mwaminifu, ukaenda kuyatoa na kuwatangazia wengine. Siri sampuli mbili, wewe mwenyewe wafaa utunge yako, na wewe mwenyewe unapokwenda kuambiwa la mwenzako pia ulitunge na usilipeane, usilitoe. Saidina Ali akasema katika maneno yake, ndugu zangu, sirruka asiruka, siri yako siku zote huwa ni mateka wako. Siri yako inapokuwa kifuani mwako, basi ujue ile siri ni mateka, ni mtumwa wako ambao kwamba uko naye. Fa in takallamta biha, ukienda ukiizungumzia ile siri na ukampa mwingine, ulikuwa nalo kifuani ukienda ukalitoa, sirta asirahu, wewe sasa ndio utakayekuwa mateka wa jambo lile, wewe sasa ndio utakayekuwa mtumwa wa jambo lile, kwa sababu utakuwa na wasiwasi, sijui nilomwambia atakwenda kusema, sijui nilomwambia hatakwenda kusema. Sasa jaribu ndugu yangu Muislamu, uwe wewe siri zako ni mateka wako, bali usiwe wewe ndiyo mateka wa siri zako. Akasema tena Saidina Ali karamallahu wajha, wala tufshi sirraka illa ilaika, siri zako usizieneze ela kwenye nafsi yako. Ambia mdomo wako, ambia akili yako, ambia moyo wako, yani siri zako jiambie mwenyewe na uwe nazo wewe mwenyewe. Fa inna likulli nasihin nasiha, kwa sababu kila mwenye kuulizwa nasaha naye ana mwenye kumuuliza nasaha. Ikiwa wewe jambo lako utaona ngoja nikamwambie mtu fulani, basi ukae ukijua hata mtu huyo pia ana mtu wake ambaye kwamba huenda akamtaka ushauri. Sasa wewe unapokwenda kuomba ushauri wa siri zako kwa mtu, yeye naye pia atakwenda kuomba ushauri wa jambo hilo hilo kwa mtu wake mwingine, aje akupe ushauri. Likulli nasihin nasih, kila mwenye kunasihiwa ana mwenye kumnasihi. Kila mwenye kuombwa ushauri naye pia ana mwenye kumuomba ushauri. Ndio utakuja kumwambia mtu mmoja, ghafla waiona habari ile imeenea mtaa mzima. Sema mimi nilimwambia mtu mmoja sahibi yangu, kumbe yule sahibi yako naye pia ana sahibi yake, yule pia ana sahibi yake.
Ghafla habari zimeenea mtaa mzima, kila mahali wajulikana ulifanyalo. Ndio watu wema miongoni mwao Amr ibn al-As asema ya kwamba ma wada'tu sirri inda ahadin, sijawahipo mimi kuiweka siri yangu kwa yoyote, sijawahi kumwambia mtu siri zangu. Afshahu alayya, kisha mtu yule ile siri akenda akaieneza akasema kwa watu nilichomwambia. Falumtuhu, kisha mimi nikamlaumu, sijawahi. Yani anapomwambia mtu jambo kisha mtu yule akenda akalitoa lile jambo, basi huwa hamlaumu, kwa sababu alikuwa afaa kujilaumu mwenyewe aliyemwambia. Sijawahipo kuweka siri yangu kwa mtu kisha mtu yule akenda akaieneza siri ile nikamlaumu, sijawahi. Ana kuntu adhiqu bihi, Amru asema mimi nilikuwa napata tabu na ile jambo ambalo kwamba ni langu mwenyewe, nilikuwa napata tabu. Haithu staudatuhu iyahu, kisha ni ile jambo lile lile nikaenda nikamwekea mtu amana, nikaenda nikamwambia. Wakati wewe jambo lako lilikuwa umeshindwa kulidhibiti, basi usitarajie kwamba unapompelekea mwenzako lile jambo naye ataweza kulidhibiti. Kama ambavyo kwamba wewe umeshindwa kuweza kuzuia, hata yeye pia naye atashindwa kulizuia. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo ni uwe makini sana ndugu yangu Muislamu wakati wapeana na kueleza mambo yako kwa watu. Wakana yuqalu, asema kulikuwa kukisemwa, ahzamu nnasi, mtu mwenye maamuzi ya kikweli katika haya maisha, man la yufshiru sirrahu, ni yule ambaye kwamba haienezi wala hatoi siri zake, ila sadiqihi, kwa rafiki yake. Yani mtu mwenye maamuzi ya kikweli ni yule ambaye kwamba siri zake mwenyewe hamwambii rafiki yake. Huyu ana maamuzi ya kikweli katika maisha, yani hajamwamini rafiki yake kumpa siri yake. Nini lengo? Asema makhafatan an yaqaa bainahuma shar, kwa kuchelea kwamba kuna siku kati yake yeye na rafiki yake kwaweza kukaja kukatokea matatizo wakakosana. Fayufshiahu alayhi, kisha baada ya kukosana yule rafiki yake akaenda akazieneza zile siri. Kwa hiyo Amr asema mimi katika watu ambao nawaona wana maamuzi ya kikweli katika maisha ni wale ambao kwamba hawawezi kuwaambia siri zao hata marafiki zao, kwa kuchelea ya kwamba ipo siku mtakuja kukosana, kisha yule rafiki yako akawa atayaeneza yale maneno yako uliomwambia. Ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi akipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardahu, asema Abu Huraira ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume akisema kullu ummati muafa, kila ummati wangu wote, ummati wangu wataipata amani, wataipata salama, watakuwa katika amani, illa almujahirina, isipokuwa wale ambao kwamba hupenda kudhihirisha mambo, wale watu ambao kwamba hawana siri. Ummati wangu wote wataipata amani isipokuwa wale ambao kwamba waeneza, hawajui kudhibiti mambo. Wa inna minal mujahara, kisha Mtume akasema hakika miongoni mwa kudhihirisha mambo, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu usiku afanye jambo. Siku Mwenyezi Mungu amekustiri wewe, giza ni stara, uko ndani ya chumba au uko popote ambapo kwamba hakuna jicho likuonalo la mwanadamu au la kiumbe. Thumma yusbihu, asema kisha apambaukiwe mtu, waqad satarahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemstiri usiku mzima. Fayaqulu, kisha akakaa akasema, ya fulan, ewe fulani we, amiltu albarihata kadha wa kadha, jana nilifanya hili na hili. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, na amepitiwa na usiku, Mwenyezi Mungu amemsitiri yeye, amemuweka katika amana yeye, lakini yeye akatoka na kwenda kuwaeleza wengine mambo yake. Usiku mzima umekupitia, ni maasia umeyafanya, lakini ulikuwa katika stara, Mwenyezi Mungu amekustiri.
Kisha wewe mwenyewe stara ile ukenda ukaivunja na ukawaambia watu, jamani, jana nilikuwa na hili, jana nilikuwa na lile, nimefanya kadha, nimefanya kadha, nimefanya kadha. Yusbihu yakshifu sitra Allahi alayhi, akawa pamba ukiwa asubuhi iwaiondosha ile stara ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwekea katika usiku ule. Mujahara, ndugu zangu, kudhihirisha mambo, kuweka mambo wazi, kutangaza mambo. Bali ndugu zangu, katika siri, siri si kusema tu haya ambayo kwamba tuko nayo katika kusengenya. Hata katika ibada zetu pia twafaa tuwe na siri. Isiwe wewe waweza kukaa mbele za watu ukasema mimi ni mcha Mungu, mimi nafanya kadha, mimi naswali, mimi nafunga. Ibada zako zifanye kwa siri. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale ambao kwamba wanamcha Mola wao kwa ghaib, kwa siri. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wanamsamaha na ujira mkubwa sana kwa kule kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu, wanamcha Mola wao, lakini kwa siri. Ndiyo utaona Mtume alayhi salatu wassalam alipowazungumzia wale watu saba, Mtume akasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu aina saba Mwenyezi Mungu atawafunika siku ambayo kwamba hakuna kivuli ila kivuli chake. Mtume akasema mmoja wa watu hao, rajulun tasaddaqa bisadaqatin, ni mtu aliotoa sadaqa, fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ile sadaka akaifita akaifanya kwa siri mpaka mkono wake wa kushoto haukutambua kilichotolewa na mkono wa kulia. Sasa usione kwamba kuweka siri ni mambo tu ya nyumbani, kutosema hili na lile. Hata katika ibada zako pia ukizifanya zifanye kwa siri, hasa kwenye kutoa. Tuambiwe ukitoa iwe ni siri yako na uliyempa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikae ikiwa umemfanyia mtu jambo zuri kisha ukikaa wawaambia watu, yule bwana nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi, nilimfanyia hivi. Wa ila labda ikiwa ni mahali pa kumkumbusha yale ili aregee nyuma au ajirekebishe au ajitengeze, au kuna kilichopelekea kwamba lazima aambiwe haya ndiyo awe kwa sampuli nyingine ambayo kwamba yahitajika. Lakini ikiwa hakuna kilichopelekea hilo, basi ni bora kwa uliyemsaidia unyamaze. Sio mtu ameng'ara amevaa vizuri wawaambia watu yule ile kanzu nilimpa mimi. Sio mtu amekula vizuri yuishi vizuri yuanenepa ukasema yule chakula mimi humnunulia. Sio mtu ampata mke mzuri ukasema mimi ndo nilompa mahari. Hata kama ulimsaidia mtu, basi rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, Mtume asema mtu alotoa sadaka kisha sadaka ile akaifita, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto usitambue kilichotolewa na mkono wa kulia. Kuwe na siri ndugu zangu wakati wa kutoa. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa kusimulia na uovu na maudhi. Msiharibu sadaka yako, kitu umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha ukawa wewe waibatilisha kwa kusimulia, nimewapa hivi, nimewapa vile, nimewafanyia hivi. Usiharibu sadaka yako kwa hili. Usiharibu sadaka yako kuonekanwa. Usiharibu sadaka yako. Sadaka ni kitu kizuri sana, ni jambo jema sana, ni jambo linalookoa na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dawu mardhakum bisadaqa, Mtume asema watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Yani mara nyingine ule mgonjwa wakati mwapiga bajeti ya hospitali, basi ekeni kitu mseme hichi kitolewe kwa sadaka, lengo Mwenyezi Mungu amletee uzima na ponyo huyu. Sasa ikiwa sadaka yafikia mahali mpaka ni pozo, yafikia mahali sadaka mpaka itakuokoa siku ya Kiyama, kwa nini uje uiharibu sadaka yako na kusimulia na kuwaambia watu? Usiharibu. Amekutendea wema uliyemfanyia au amekuudhi, acha ulichomfanyia iwe ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yenu. Isiwe ndiyo story kila mahali baada ya kukosana na mtu, simuone vile mimi ndio nilomfanyia hivi, mimi ndio nilomfanyia hivi. Isiwe namna hiyo.
Katika ibada baada ya kutoa, tuambiwe Saidina Daud alayhi salam, kwa kujipamba na sifa ya kuwa na mambo yake kwa siri, Saidina Daud alifunga kwa miaka 40, la ya'lamu bihi ahluhu wala ahad. Hakuna mtu yote ajuaye kama Saidina Daud yafunga. Wakezi hawajui wala hakuna yote ajuaye kwamba Saidina Daud yafunga. Maanake ile ibada alifanya kwa siri yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa sani sifa kila mahali ajitangaza. Pamoja na kwamba Mtume anakuja kutuambia kwamba khairu siyami siyamu Daud, bora zaidi ya funga ni funga Nabiullahi Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, alikuwa akifunga siku na siku nyingine yuaacha. Ndiyo maisha yake alikuwa akiyaishi. Lakini tuambiwa katika mapokezi ya kwamba Saidina Daud amefunga kwa miaka 40, wakeze ndani ya nyumba hawajui kama mume wao anafunga. Kwa kule kutunga ibada yangu iwe ni kati yangu na ninayemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rabi', mmoja katika watu wema, tuambiwa kana ar-Rabi'u a'maluhu kulluhu sir. Yule Rabi' matendo yake yote yalikuwa ya siri, alikuwa hakuna kitu akifanya kwa dhahiri. Mambo yote mazuri mazuri yafanyayo alikuwa akiyafanya kwa siri. Inkana asema alikuwa yeye mara nyingine huwa la yaji'u rajulu, mtu humjilia kwake, waqad nashara almushafa, na alikuwa ashaufungua msahafu yataka kusoma Qur'ani, fayughatihi bithawbihi, akaufinika ule msahafu na nguo asionekane yosoma Qur'ani. Leo kuna mtu hawezi kusoma msahafu, hawezi kusoma Qur'ani nyumbani kwake mpaka aje msikitini penye watu wengi ndo atoe sauti watu wamsikie soma Qur'ani. Hawezi kusoma Qur'ani nyumbani kwake mpaka atoke barabarani penye ndia ya watu kupita ndo aweke kiti na msahafu wake yosoma, ili watu wakipita aonekane mzee fulani au mtu fulani asoma Qur'ani. Watu wema walikuwa wakijifita na matendo yao, walikuwa hawadhihirishi matendo yao. Katika historia tuambiwa ya kwamba ilikuwa kuna muda ukifikia ni muda wa mavuno, watu huona vigunia kwenye majumba yao milangoni. Wakati wa Saidina Ali Zainul Abidina, kila wakiamka wakifungua mlango kuna kigunia nje, mzigo ndani, una tende, una zabibu, una kila aina mazao. Watu hutoa na wakala. Wameishi na hiyo hali, hawamjui mwenye kuleta hizo chakula na nafaka na vyovyote. Walijua siku wamuoshe Saidina Ali Zainul Abidina, wakimuona ana alama katika bega lake kwa kubeba ile mizigo, wakagundua kwamba oh, yule aliyokuwa akileta mizigo ya chakula kwenye majumba yetu ni huyu bwana. Lakini alilifanya lile jambo kwa siri, akijua anachomfanyia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifanyii hawa. Ndio tukaambiwa ya kwamba lau yule mwenye kutoa angelijua ule wakati wa kutoa, kabla ile sadaka yake haijamfikia maskini, kwanza yapokewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, furaha ya mwenye kutoa ingekuwa kubwa kuliko furaha ya mwenye kupokea. Lakini kinyume, anayepokea ndio mwenye furaha, mwenye kutoa mara nyingine ameudhika, sababu yatoa kwamba taonekanaje hapa kama sijatoa na mimi ninajulikana nina pesa, lakini fil hakika moyoni mwake hataki kutoa. Ni ile nifanyeje, sina jinsi, mbele za matajiri wenzangu, mbele za watu tunaojuana, na kuna michango hapa ya chango, wakitoa toa wale na mimi sitoi itakuwaje? So yuwatoa, lakini hataki, hapendi. Au mara nyingine mtu atatoa kitu ambacho kwamba yeye mwenyewe hakitaki. Toa kile ambacho kwamba wakipenda, lakini sisi hatuwezi. Katika watu wema walipokea mgeni usiku. Mgeni ameingia usiku, chakula ni kidogo, kufanyweje sasa? Akatumia hila mwenye nyumba akazima taa, kisha akawa mgeni yuwala yeye mpaka akashiba. Wale wenye nyumba hawakula, watu walikula gizani. Nini tumtunge yeye ashibe mgeni, tupate thawabu za kujiliwa na kumkongoea mgeni. Sisi mgeni akitujilia ndiyo eka kando kwanza chetu, ili mgeni akiondoka tupate kula kwa kushiba. Ndugu zangu, tuweni na siri katika maisha yetu, si tu katika hali za kimaisha, mpaka kwenye ibada zetu pia nazo tuweni na siri na ibada zetu. Fanya ibada yako lakini kwa siri, fanya mema yako lakini kwa siri. Watoa, toa ni wewe na Mwenyezi Mungu.
Wasaidia, saidia ni wewe na Mwenyezi Mungu. Wafanya mema ni wewe na Mwenyezi Mungu. Isiwe ndiyo historia kila mahali wataka watu wakuone. Siku ya Kiyama kuna watu watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waanze kuja kumuelezea matendo walioyafanya, na wakati Mwenyezi Mungu ameyaona matendo yale, aje aliyetoa amwambie ya Rabbi, nilitoa kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu amkatalie. Aje aliyepigana amwambie nilipigana kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu amkatalie. Aje aliyeisoma Qur'ani amwambie nilisoma Qur'ani kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu pia naye amkatalie. Awaambie nyinyi mlifanya haya ili watu wawasifu, mlifanya haya ili watu wawaone. Wewe ulisoma Qur'ani ili watu wakwambie una sauti nzuri. Wewe ulitoa ili watu wakwambie wewe wajua kutoa. Wewe ulipigana ili watu wakwambie wewe ni shujaa. Yalisemwa hayo, hakuna malipo huku kwangu leo. Sasa ni hasara kubwa ikiwa milioni yako na senti zako utazipeana, kisha iwe utakwenda kupata hasara kwa Mola pamoja na kwamba ulipeana. Watu walinufaika kwa chako, lakini wewe usinufaike kwa kitu ambacho kama kichwa mwenyewe. Tuwe na siri katika ibada zetu ndugu zangu. Na mambo ya kimaisha haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi, istainu ala injahi alhawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, jisaidieni nyinyi katika kutengeneza kuyafaulisha mambo yenu, jisaidieni kwa kuiweka kwa siri, kwa sababu kila mwenye neema ana hasad, amehusudiwa. Jaribu katika maisha yako ndugu yangu Muislamu, mambo yako ya kinyumbani, mambo yako ya kazi yawe ni siri, usimwambie mtu. Yawezekana umeenda zako poti leo ukatafuta kazi, baada ya wiki moja ukaitwa, baada ya siku tatu ukaitwa, ukaanza kusema kwa watu. Kuna mwenzako amekaa mwaka mzima, kila siku akipiga simu aambiwa bado hakuna nafasi. Wewe enda kumwambia kwamba mimi napata kazi huku napata kazi kule, mtu afikirie mimi nimeenda pale sasa ni mwezi wa tatu, mwezi wa tano sijaitwa kazi, huyu mwenzangu ameenda wiki moja, anakuhusudu, mara ghafla waja kufutwa kazi bila sababu ya maana, kwa sababu tu umetoa siri zako wewe mwenyewe ukazipeana. Hata binti yako akiposwa, si dharura kuwaambia watu. Mabinti wangapi wako mtaani wazalie majumbani na hawajaposwa, hawajaolewa? Wewe binti yako mashaallah, baada ya kumaliza form 4 tu waona tayari ujumbe umekuja, binti yako atakuolewa na akaondoka kwa salama majumbani kwenu. Kwa nini uambie watu? Kuna mtu amekaa na binti yake amezaa nyumbani mimba tatu, mimba nne, mpaka ankata tamaa kwa binti yake hataolewa tena. Wewe leo umepata bahati, angalau umeposiwa binti yako, umekuwa wasema jamani, binti yangu kesho napokea posa. Yule ambaye kwamba amekaa na binti yake miaka na mikaka hajaposwa, asipokuhusudu utamlaumu nani? Lazima atakuhusudu. Ndani ya ndoa zetu ndugu zangu, siri leo imepotea ndani ya majumba yetu. Mwanamume aweza kukaa na akamsema mkewe na mambo ya ndani. Mwanamke aweza akakaa akamsema mumewe na mambo ya ndani. Bali cha ajabu na kikubwa zaidi katika haya maisha tulionayo ndugu zangu, mwanamke aweza akakaa na mwanamume wa haramu nje, mwanamume ambaye kwamba yutoka naye nje ya ndoa, akawa amueleza siri za mumewe ndani ya ndoa, ana hivi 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 ana hivi. Wamdunisha mumeo cheo chake katika watu, akionekana wanaume aonekana ni mwanamume hajielewi. Ni wewe ambaye kwamba umesababisha mpaka akadhoofishika mumeo katika jamii na kudharaulika, kwa sababu tu ya kuweza kutoa siri zenu za ndani ya nyumba. Ndio Mtume akasema katika hadithi, inna min sharri nnasi manzilatan yawma alqiyama, watu ambao kwamba wana mahali pabaya zaidi siku ya Kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni arrajulu yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi, ni wewe umwende, ni mwanamume amwendee mumewe mkewe na mke amwendee mumewe, thumma yanshuru sirraha, kisha mwanamume akaanza kueneza siri za mke wake, au thumma yanshuru kullu minhuma sirra al-akhar, au kila mmoja akawa yuakaa yueneza siri za mwenzake. Mume amsema mkewe vibaya, mke amsema mumewe vibaya. Ndoa yenu ndani ya kuta nne, lakini watu wanajua yote yanayoendelea ndani ya zile kuta nne. Siri ndugu zangu, Saidina Ibrahim alayhi salam alipokuja kumtembelea mwanawe Ismail, ameoa na mke, akiingia ndani ya nyumba amuuliza mwanawe Ismail, vipi ndani ya hii nyumba kwaendeleaje?
Mwanamke akaanza kueleza, tulala njaa sisi hapa, tuna hivi, malalamishi tele, akamweleza. Sayyidina Ibrahim akamsalimia na kumjulia hali, kisha akamwambia mke wa mwanawe, mkaza mwanawe, ya kwamba akija mumeo mwambie hichi kizingiti akibadilishe cha mlango. Yule mwanamke akili zake ni tatu, hakuelewa. Ameenda zake Sayyidina Ibrahim, mumewe Ismail alipokuja mwambie amekuja bwana, hajui kama ni Ibrahim, hajui kama ni babake mume wake. Alipofika pale aanza kumweleza, sema amekuja bwana, amesalimia, lakini ameacha ujumbe. Ujumbe gani mke wangu? Amenambia kwamba hichi kizingiti cha mlango ukibadilishe. Yeye akifikiria kwamba ni kizingiti kivundo, labda kiwekewe tiles ama kiwekewe vipia na ukuta. Ismail amwambia innahu abi, yule aliyokuja ni babangu, waqad amarani an utalliqaki, ameshaniamrisha kwamba nikupe talaka wewe, kuna kitu amekiona kwako. Nini? Hana siri. Sayyidina Ibrahim amekaa, alipokuja tena akaja akapata mke ashaolewa. Na kuna siri kubwa tunajifundisha hapa. Mara nyingine mwanamume afaa kuoa tu, si lazima ati familia yako ijue. Si dharura. Sayyidina Ismail ameoa, babake hajui, akija aona mke ndani ya nyumba. Amekuja ameona mke, baada ya salamu auliza vipi, yule mke akaanza kutoa sifa mzuri, hapa hatuna shida, hatuna tatizo. Sayyidina Ibrahim wakati watoka mwambie mumeo akija hichi kizingiti akiweke imara, akishikilie vizuri, akiongeze kiwe madhubuti. Alipokuja Ismail amwambia, ajua babangu ameniambia kwamba mke wangu huyu nikae naye vizuri na nimkamate vizuri. Kwa sababu gani? Alikuwa na sifa ya kuweka siri na kudhibiti mambo. Sasa watu ambao kwamba wana adhabu siku ya Kiyama ni wale waume ambao kwamba watakuwa na wake zao au wanawake watakuwa na waume zao, kisha asubuhi kila mmoja akawa aelezea mwingine. Mke amwelezea mwenzake kuhusu mumewe, na mume naye akikaa aelezea wenzake kuhusu mume wake. Kila mmoja amueneza mwenzake vibaya vibaya, na usiku wanaonana tena ndani ya kuta zao nne, ambazo kwamba wao wenyewe ndio wanatoa yaliyomo ndani ya kuta zao nne. Yaqulu Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz asema katika maneno yake, alqulubu awiya, hizi nyoyo ndugu zangu ni vyombo. Hizi nyoyo tuliokuwa nazo vifuani ni sawa sawa na vyombo, sufuria, beseni au kitu kingine. Washifahu aqfaluha, na hii midomo ndugu zangu ndiyo kufuli ya nyoyo. Hii midomo tuliokuwa nayo ndiyo kufuli ya nyoyo zetu. Wal alsunu mafatihuha, na hizi ndimi ndizo funguo zake. Faliyahfadh kullu insanin miftaha sirrihi, basi kila mwanadamu atunge ufunguo wa siri zake. Yaliyomo moyoni, chunga ulimi usiyatoe, sababu moyo ukiwa umehifadhi, ulimi ndio utakaotoa. Ndugu zangu, angalia hichi kisa, uzito wa mtu kutokuwa na siri. Wakati wa Saidina Musa, Nabiullahi Musa alayhi salam, kulikuwa na mama ana mtoto wake mmoja wa kiume, alikimpenda sana huyu mtoto, lakini huyu mtoto alikuwa na tabia mbaya. Kila usiku yeye huja na mwanamke ndani ya nyumba na yuishi na mamake na chumba chake. Mwanamke yule akishatoka asubuhi, kesho huja mwanamke mwingine. Na hii jambo nilifanya kwa muda mrefu. Mama kila akimuuliza, mwanangu vipi, mbona hujapata, mbona hujaoa? Amwambia bado sijapata wa kuoa. Yuwapata wa kuwatezea, lakini hajapata wa kuoa. Ameishi katika hiyo hali. Mama asema siku moja akaingia kwa bahati mbaya kule chumbani kwa mwanawe, akapata usingizi kule akalala. Yule kijana ilikuwa kuna mwanamke tayari ashamuelekeza aende kule nyumbani. Yule mwanamke siku ile akapata dhura, hakuenda. Kwa hiyo mama ameingia amelala, kijana akiingia usiku ajua mimi yule mwanamke nilomtuma kuja shaingia na nikiza ndani ya nyumba. Akamfanyia mamake yale ambayo kwamba huwafanyia wale wanawake anaowatuma kule ndani. Mama akija akitahamaki, ameshtuka usingizini, amelala na mwanawe. Na kwa bahati mbaya yule mama akashika ujauzito wa mtoto wake, akatoka mbio mbio. Yule kijana hakugundua lile, akazaa mtoto wa kike. Alipozaa mtoto wa kike, yule mama kwa aibu akamchukua yule mtoto wa kike akaenda akamlea sehemu za mbali sana, akaleleka kule mpaka akawa binti mkubwa.
Kijana wake katika zunguka zunguka zake huko mitaani, akaenda mpaka sehemu za mbali, akakutana na huyu binti ambaye kwamba amezaa na mamake, akampenda sana na akaona huyu ndio binti wa kuoa sasa. Katika wale wote niliokuwa nao, huyu ndio test yangu, yani kwa lugha zetu. Basi yule binti akamkubalia. Akija nyumbani kwa mamake, ambia mama, lile swali ambalo kwamba waniuliza kila siku nitaoa lini, sasa nimepata jibu lake, mimi nitakuoa. Umpata msichana? Naam, nimepata msichana. Mlete nimuone. Yule kijana akamuorganize yule mtoto kule alikokuwa wa kike, akaja naye mpaka nyumbani. Alipokuja mama akimuona yule mtoto, ajua huyu ni mtoto wangu. Lakini mtoto kwa kuwa ameenda kuleleka kule tangu ni mchanga, pia hakumjua mamake kwa kufita siri. Sasa akiangalia, huyu ni mwanangu na huyu ndiye babake, itakuwaje mambo haya? Yule mama amwambia kijana wake, usimuoe huyu, hafai, tafuta mwingine. Lakini lazima ataka sababu kijana, sababu gani mama mpaka nsimuoe huyu ambaye mimi nishakwambia huyu hafai? Na pana siri kubwa sana vijana. Ukiona binti babako amekwambia huyu binti usimuoe, usiulize vitu vingi. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum, usiulize ulize mambo ambayo kwamba mkiekewa wazi yatawaudhi. Awezekana dadako hujui, awezekana ashala naye hujui, awezekana mamake ni mamako wewe hujui. Yani awezekana kuna siri za watu wazima ambazo kwamba si halali wala haifai wewe kujulishwa. Kijana akawa bado yoshindana, mama amekuwa na stress, tafanyaje mimi? Akamtafuta Saidina Musa aliko, akamfuata akamwambia, Nabii wa Mwenyezi Mungu wewe, na kuomba ukienda zako kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hebu kamuulize mimi huko niko sehemu gani, niko motoni ama niko peponi, nijue makazi yangu huko. Saidina Musa kaitoa ule ujumbe, akaenda mpaka miqatu rabbihi, akasahau. Baada ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu ikawa yatoka, Mwenyezi Mungu amwambia kuna mja wangu amekutuma. Amwambia naam, amenituma mja wako kadha na kadha na kadha. Au semaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Saidina Musa, nenda akamwambie mja wangu yuko peponi, makazi yake huko kwangu ni pepo. Saidina Musa hajui liendelealo, akija mwambia mama, bana mama, umeambiwa wewe niko peponi. Mimi ambaye naam, umenituma na mimi najua wewe uko peponi. Basi amekaa katika hali kama hiyo. Kila akimtuma Saidina Musa jibu likija uko peponi, kila akimtuma Saidina Musa ukija peponi. Siku ya mwisho aliona ngoja nimweke wazi Saidina Musa, akamwambia Musa, mimi bwana nilala na mwanangu mimi, na mwanangu akazaa binti. Hivi huyu mwanangu nilozaa naye atakumua huyu ndugu yake, atakumua huyu mtoto wake ambaye ninazaa naye mimi. Hebu kamuulize Mwenyezi Mungu makosa kama haya, niko peponi kweli au umekosea Saidina Musa? Yaani yeye anaonekana kwamba silo lile jibu. Saidina Musa kwa ghadhabu alipofika miqatu rabbi, kabla lolote amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, yule mja wako amefanya kadha na kadha na kadha na kadha na kadha, amezaa na mwanawe na huyo mwanawe atakumua binti yake, auliza yuko peponi ama yuko motoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Saidina Musa akamwambia, yule mja wangu wakati ilipokuwa ni siri kati yangu mimi na yeye peke yetu, hakuna mwingine ajuae, hata kijana wake pia alikuwa hajui kwamba yule ni binti yake, niliamua nimuingize peponi sababu ni siri. Lakini kwa kuwa ameamua siri yake aitoe na aitangaze sasa, nenda kamwambie kuanzia sasa makazi yake yuko motoni. Sasa ikiwa nabii wa Mwenyezi Mungu alipoambiwa jambo aliingizwa motoni yule mama, kwa nini wewe ukae muamini ustadhi au muamini shekhe? Mara nyingine mustadhi hutoa historia katika khutba za Ijumaa, yale yale mambo anaoambiwa mtaani na watu. Akaja akasema kuna bwana fulani ana hivi na hivi, ile story ikitolewa jua kabisa hii ni story nilimpa ustadhi mimi siku fulani, lakini leo hatonitaja jina, hiyo itoa kama mfano katika khutba. Usikae ukaamini kila mmoja, sio kila mmoja wa kuaminiwa. Waweza kumwambia mtu jambo ikawa kumbe ndio umeharibu kila kitu. Lau ungekaa nalo kwa siri ungefaulu. Ndugu zangu, tutungeni siri zetu, na endapo mtu amekuja kukupa jambo lake, pia mtungie na umhifadhie siri yake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.